Chapter inayofuatia hapo mbele, alfaslu thalith, chapter ya tatu. Chapter hii inazungumzia habari ya ndevu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. I'fa'il lihya, afwan, i'fa'ul lihya, yani kukata ndevu, yani sio ndevu za Mtume. I'fa'ul lihya, kufuga ndevu, kuziachia ndevu. Wa qassu sharib, na kukata masharubu. Minal fitra, ni katika fitra, maumbile ambayo Allah ameyaweka hayo. Ifa'ul lihya, kuziachia ndevu, au kwa Kiswahili kifupi kuzifuga ndevu. Wa qassu sharib, na kukata masharubu. Minal fitra, ni katika fitra. An Abi Hurairah anhu, kutoka kwa Abi Hurairah anhu, anna hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, min fitratil islam, katika umbile la Uislamu. Min fitratil islam, katika umbile la Uislamu ni mambo yafuatayo. La kwanza, alghuslu yawm aljumaa, kuoga siku ya Ijumaa ni katika fitratil islam, ni umbile la Uislamu, kwamba Uislamu uko katika jambo ambalo kumbe kuoga ndo huko Uislamu wenyewe. Kisha la pili, wal istinanu. Al istinanu mimana aswak, kupiga mswaki. Al istinanu bimaana aswak, kupiga mswaki. La tatu, wa akhadhu sharib, kukata masharubu. La nne, i'fa'u liha, kuziachia ndevu. Al-liha ni jamu ya lihya, wa i'fa'u lihya, kuziachia ndevu. Akasema Mtume SAW salam, fa innal majusa, kwani hakika majus tufi shawaribaha, majusi wao huwa wanafuga au wanaziachilia sharubu zao, na watufi, wananyoa lihaha, ndevu. Kwa hiyo fakhalifuhum, nendeni kinyume nao, yani mwe against, mwe opposite nao. Nyinyi Waislamu, khudhu, kateni, shawaribakum, masharubu yenu, waafu, naziachilieni, lihakum, ndevu zenu. Akhrajahu Ibn Hibban wal Bukhari katika Tarikh al-Kabir, na vile vile wajawada isnad Imam Al-Albani rahimahullah katika Silsilatu Sahiha akasema kwamba hadithi hii ni hadithi iliyokuwa sahihi. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, min fitratil islam, katika maumbile ya Uislamu, alghuslu, kuoga, yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, walistinan, na kupiga mswaki, wa akhadhu sharib, na kukata masharubu, wa ifa'u liha, na kuziachia ndevu. Fa innal majusa, kwa sababu majusi wao tufi shawaribaha, huwa wanaziachia au wanazifuga sharubu zao. Lakini kinyume chake watufi, tufi kwa maana wanaziachilia, wanazifuga sharubu zao. Kinyume watufi lihaha, wananyoa ndevu majusi hao. Kwa hiyo nyinyi Waislamu, fakhalifuhum, nendeni kinyume nao. Fakhalifuhum, nendeni kinyume nao. Vipi? Nyinyi Waislamu, khudhu, kateni, shawaribakum, masharubu yenu, wa afu, na ziachilieni, kwa maana zifugeni, lihakum, ndevu zenu. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kilichokuwa kinazingatiwa kwamba kumbe suala zima la kukata masharubu ni fitratil Islam.
Kule kukata masharubu ni fitratil Islam, ndio Uislamu wenyewe. Haiwezekani ikawa mtu asema mimi Muislamu na pengine jina lake la Kiislamu, lakini afuga masharubu, kwa huyu atakuwa lile umbile la Uislamu au umbo la Uislamu hanalo. Ndevu wanyoa, afuga masharibu. Kwa hiyo yeye atakuwa amefanana na nani? Majusi. Lakini ile fitratul Islam hana. Kwa hiyo mambo mengine ambayo yamo katika hadithi hii, yote haya yanaonekana ni mambo ya fitratul Islam. Al-istinan, kupiga mswaki. Kupiga mswaki, kuna sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameweka hasa kwamba ni jambo ambalo ni sunna, lakini ikawa tu anaona mashaka itakuwa kwa Waislamu, laula an ashukka ala ummati, katika riwaya, lau kama ingelikuwa sione tabu mati wangu, basi la amartum, ningeliwaamrisha bisiwaki inda kulli wudu au inda kulli sala, wapige mswaki. Kwa mswaki ni jambo ambalo ni katika fitratul Islam, mtu kupiga mswaki. Mara nyingi watu wanapandikizwa fikra kwamba kupiga mswaki ni katika ustaarabu ambao mtu kama atakuwa anaufanya basi afanana na wazungu. Kivipi? Ukiamka piga mswaki. Kwa hiyo watoto hata shule wanaimbishwa nyimbo, tin, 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 I wash my hand and my face, I tooth my brush. Kumbe wanachofanishwa pale ni fitratul Islam. Kupiga mswaki ni fitra ya Uislamu na sio suala kwamba ya uzungu. Kwa hiyo kupiga mswaki, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo lilokuwa ni ndio Uislamu wenyewe, na kunyoa au kukata masharubu na vile vile kufuga ndevu. Hadithi mahalu shahidi kwamba kasu sharib wa ifai lihya min fitrati alislam. Haya, hadithi inafuatia mbele ni hadithi an Ammar bin Yasir radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Ammar bin Yasir radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, minal fitra, miongoni mwa fitra, yani vitu ambavyo vilikuwa ni maumbile, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ame maumbile, yani naturally, kwamba jambo hili linaingia katika kimaumbile, ni mambo yafuatayo: almadmadha, kusukutua. Almadmadha, kusukutua, ambao kusukutua mara nyingi tushazoea katika udhu, lakini swala la kusukutua ni jambo ambalo ni maumbile mwanadamu asukutue. Mfano umemaliza kula asukutua. Na tushai kuelezea hapa mara moja, miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume SAW salam alieleza fi maana alhadith ni mtu anapokunywa maziwa. Imekuja riwaya sahih, falyadmadmad, asukutue min shurbi laban, yani baada ya kunywa maziwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna das, maziwa yana kiwango fulani cha fat ambayo hii ikibaki katika meno inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo kusukutua ni katika maumbile. Wal istinshaq, na kupandisha maji puani. Wasiwak, na kupiga mswaki. Haya vile vile yanaendana masala katika udhu. Almadmadha wal istinshaq, kupandisha maji puani, na al-istinthar ni kuyapenga maji baada ya kuyapandisha. Wasiwak, na kupiga mswaki. Wa qassu sharib, na kukata masharubu. Wa taqlim al-adfar, na kukata kucha. Na kucha hapa ya kusudiwa ni kucha za mikono na vile vile kucha za miguu. Wa taqlim al-adfar, na kukata kucha, kwa kuonesha kwamba mtu ambaye atakuwa afuga kucha basi yeye yuko kinyume na maumbile. Kama atafuga kucha kidole kimoja au vidole viwili au mikono yote, Kuna watu wanafikiria kwamba ni moja katika ustaarabu, akabakisha kidole kimoja, kucha chake ikawa kubwa. Mara nyingi ima itakuwa ni wanawake au wale wanaume ambao wenye sifa za kike, mashoga. Mashoga ndo mara nyingi utakuta kidole kimoja kina kucha refu. Kwa hiyo ukataji wa kucha ni jambo ambalo ni la kimaumbile kwamba mtu, na ndio maana katika riwaya ya mwanzo hii kwa wale waliohudhuria darasa iliyopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Anas bin Malik, waqita lana, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wakati maalum ambapo zisizidi siku 40. Tufanye nini? Wataqlim al-athfar, riwaya tulisoma katika darasa lililopita. Kukata kucha zisizidi siku 40. Kila baada ya siku 40 na maana mtu akate kucha zake. Na jambo jingine katika alfitra ni natful ibti. Natful ibti, neno natfu kwa Kiswahili maana yake ni kukwapua, lakini tunasema ni kunyoa. Al-ibti makwapa, kwa hiyo ni kunyoa zile nywele ambazo zinazoota katika makwapa. Wal istihdad, al istihdad hii nafikiri kama darasa lililopita tulisoma hapa katika yale mambo aliyosema Bwana Mtume siku ya 40, akasema wa halqil ana. Maana halqil ana, halqil ana ni kunyoa sehemu za siri. Al-ana ni sehemu za siri, utupu wa mbele. Kwa hiyo ndio maana al-istihdad. Al-istihdad bi maana ni kunyoa sehemu za siri. Wa ghaslu al-barajim, na kuosha al-barajim ni katika fitra. Wa ghaslu, na kuosha al-barajim. Mumana al-barajim, al-barajim wameifasiri wanazuoni, al-barajim ni jamu ya al-burjuma. Al-burjuma bimaana singular, ni plural. Al-barajim ni plural, jamu. Anasema wa hiya al-mafasilu wal-aqd allati takunu fi dhuhuri al-asabi', ni mafasil na aqdi ambazo inaonekana ni zinakuwa katika al-asabi, vidole hivi. Unaona vidole hivi. Sasa ukisema dhuhur bi maana juu, na ukisema batin kwa maana butun huku. Kwa hiyo mafasil, vidole, mafasil yake yani joints zake ziko wapi? Hiyo kidole hichi. Kwa utakutia kuna sehemu hapa hii inaitwa fasl, kwa ziko nyingi mafasil. Hii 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 hii. Kwa hivyo hizi ndizo zinaitwa albaramij. Kwa Kiswahili tunasema konzi. Kwa kutaka kumpiga mtu konzi lazima kiparangoto unampiga kwa hizi. Kwa hivyo hizi ndizo ambazo zinazoitwa albarajim. Kwa miongoni mwa fitra, maumbile, ni kwamba ni kuosha hizi albarajim. Wakasema wanazuoni, kwa nini zioshe? Kwa sababu yajtamiu fiha alwasq, uchafu bwana huwa unajikita hapo katika sehemu hizi, uchafu. Na kama mtu anataka kupeleleza akae vizuri angalie, basi ataona kuna baadhi ya weusi weusi, takataka takataka fulani fulani hivi zinajikusanya katika hivi. Kwa hiyo uoshaji wa hizi ni uoshaji ambao ni wa kimaumbile. Kwa hiyo mtu inampasa achukue muda asafishe, achukue sabuni kama na brush, asafishe. Mara nyingi vitu kama hivi watu hawawezi kufahamu isipokuwa mpaka wahudhurie katika durusu, vikao kama hivi. Lakini kuna watu wanakuwa wana utundu pasipo na kujua kwamba hii ni katika sunna au katika maagizo ya Uislamu. Leo ukienda katika maseluni haya, ukienda katika maseluni unaambiwa unataka nini na nini. Mimi nataka scrub. Unataka mimi nataka the whole, yani kila kitu.
Basi unalazwa hapo, unasafishwa kila kitu, ikiwemo hizi kucha zitafanywa hivi. Kwa hiyo hawajui maskini kama Uislamu unahimiza na ndiyo dini yenyewe kwamba kuosha albaramij wa ghaslu albarajim, na kuosha makonzi ya vidole. Na jambo jingine ni al-intidahu. Al-intidahu mumana al-intidahu. Al-intidahu ni yatokana neno nadaha. Nadaha ni kumimina au kurashia, nadaha. Lakini hapa ilokusudiwa hasa ni kwamba mtu anapokwenda kujisaidia mara nyingi anabakia katika hali ambayo amemaliza atoka. Sasa anaweza ikampitia shaka, kimejinasifisha vizuri mie, anaweza akarudi, au hajatoka lakini akawa kule kujinadhifisha kwake ikawa mara nyingi kutokana kama wasiwasi. Sasa hii al-intidhahu inaambiwa ni kule kujimwagilia maji katika sehemu za siri baada ya kwamba wewe ushamaliza, si ushamaliza kujinadhifisha, lakini sasa unajimwagilia maji ili kuondosha ule wasiwasi. Hii inaitwa al-intidhahu, ni kujimwagilia maji sehemu za siri baada ya kwamba wewe ushamaliza kujitawaza kabisa, ushamaliza kabisa, lakini unajimwagilia tena, unaondoa ile wasiwasi kwamba labda nilibakisha uchafu. Hii inaitwa al-intidhahu. Na jingine katika fitra akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wal-ikhtitan. Al-ikhtitan kwa maana ya kutahiri, al-ikhtitan kwa maana ya kutahiri. Haya ni mambo ambayo ni katika fitra, na mahalu shahidi ni qassu sharib. Darasa letu tunazungumzia juu ya masala ya qassu sharib na suala la kufuga, yani kuziachia ndevu. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele, an Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asharun, mambo 10, min alfitra, ni katika fitra. Akalitaja la kwanza ni qasu sharib, kukata masharubu. La pili i'fa'ul lihi, kuziachia kufuga ndevu. La tatu wasiwaki, kupiga mswaki. La nne wa istinshaqul ma'i, al-istinshaq kwa maana kupandisha maji puani. La tano qasu al-atfar, kukata kucha. La sita ghaslu al-barajim, kuosha makonzi ya vidole. Saba natful ibt, kukwapua au kusema kunyoa makwapa. Nane halqul ana. Halqul ana ni kujinadhifisha sehemu za siri, ndio ile al-istihdad. Ya tisa ni intiqasul ma'i. Intiqasul ma'i bimaana kustanji kwa maji. Intiqasul ma'i, kustanji kwa maji ni moja katika fitra, ni maumbile kwamba mtu hasa ili awe mwanadamu mwenye kuheshimika, basi naam, astanji kwa kutumia maji. Ukimwona mtu atumia makaratasi, matoilet paper, sio madibasha gani, ujue kwamba huyo ameacha fitra, ameacha yale maumbile yaliyoumbiwa na Allah kwamba unapojisaidia basi utumie maji. Mara nyingi utaona kama tunavyoeleza, watu wanaona ustaarabu mkubwa kabisa kwamba mtu aende chooni akute toilet paper. Naona yes, watu wameendelea, lakini kumbe si maendeleo, bali ni kujitoa katika fitra. Yani unajitoa katika ule maumbile, unakuwa ni mnyama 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 mnyama. Badala ya kujinadhifisha kwa maji, kustanji kwa maji, unachukua karatasi ambazo zinazokuwa hazitoi uhakika wa kwamba mtu ananadhifika kwa kutumia toilet paper. Kwa hivyo intiqasul mai ni kustanji kwa kutumia maji. Qala, akasema Zakaria, qala Mus'ab, akasema Mus'ab ya kwamba wanasitu al-ashira, nimesahau la 10, kwa sababu riwaya inasema ashrun min alfitra, mambo 10 katika fitra. Sasa yakatolewa haya 9, huyu rawi akasema mimi nilisahau la 10, wanasitu al-ashira, nimesahau lile la 10, illa isipokuwa antakuna almadmadha, si jengine hili isipokuwa ni kusukutua. Nimesahau lakini si jengine isipokuwa ni nini? Almadmadha, kusukutua. Kwa hiyo ukiangalia hapa itakuwa tayari yote 10. Ana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika fitra. Qassu sharib, kukata masharubu, i'fa'u lihya, kuziachia ndevu, wasiwak, na kupiga mswaki. Kwa hiyo neno i'fa'u lihya mahallu shahidi ya topic yetu. Wa istinshaqul ma, kupandisha maji puani, wa qassul adfar, kukata kucha, wa ghasl albarajim, na vile vile kufanya nini? Kuosha makonzi ya vidole, wa natful ibti, kunyoa makwapa, wa halqil ana, kunyoa sehemu za siri, wa intiqasul ma'i, na kustanji kwa kutumia maji. Qala Zakaria, qala, anasema Mus'ab, wanasitu al-ashara, nilisahau la 10, lakini si jengine, hii ni kusukutua tu, illa an takuna al-madmada. Zada Qutaiba, akazidisha Qutaiba, qala Waqi, amesema Waqi, intiqasul ma'i yani al-istinja'u, maana yake ni kustanji. Kwa hivyo neno intiqasul ma, neno hili limefasiriwa al-istinja'u ni kustanji. Akhrajahu Muslim, hadithi hii iko katika Sahihi Muslim na vile vile Musnad ya Imam Ahmad na vile vile katika Sunan Imam Abu Daudi na Tirmidhi wa Nasa'i na Ibn Majah na Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Khuzaimah. Hadithi inayofuatia ambayo ya mwisho katika chapter hii, an Abi Hurairah radhiallahu anhu anin Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfitratu khamsun, fitra ni mambo matano, au ni imekuja khamsun min alfitra, yani moja katika hizi ibara zote ni sawa. Alfitratu khamsun, au Mtume alisema ni khamsun min alfitra, kullu sawa. La kwanza alkhitan, kwa maana kutahiriwa, kutahiri. Alistihdad, nafsu alkalimat inajirudia. Alistihdad, kunyoa sehemu za siri. Wa natfu alibti, kunyoa makwapa. Taqlim aladfar, kukata kucha. Wa qassi sharib, na kukata masharubu. Kwa hiyo maneno ni yale yale tu, hakuna haja maelezo. Akhrajahu al-Bukhari na Muslim, na vile vile An-Nasa'i katika Kubra imekuja bilafdhi wa halqu sharib, na kunyoa sharubu, lakini hii ni shadha, yani ni contradictory, ni neno ambalo mbona linagongana na maneno mengine. Kwa hivyo hichi kipande hichi na maana si sahihi. Hadithi ya mwisho, an Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma ni nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema bwana Mtume, minal fitra, katika fitra ni qassu sharib, kukata masharubu. Akhrajahu al-Bukhari. Al-faslu ar-rabi, faslu ya nne, kwa maana chapter ya nne ambayo itakuwa bado inazungumzia kuhusu ndevu, na hapa tumeona mwandishi ameeleza moja kwa moja ni ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kichwa cha habari lihyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mlango huu wote kuna hadithi nyingi sana zitaelezea juu ya namna gani ndevu za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipokuwa zikoje. Kwa Kwa hiyo ndio maana ikawa kichwa cha habari lihiyatu Rasulillah, ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa namna gani. Hadithi ya mwanzo katika mlango huu ni hadithi ya Anas bin Malik ambayo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ni hadithi refu kidogo hii. Anasema Anas bin Malik qal asabat an-nasa sanatun ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, watu walipatwa na ukame katika enzi za uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asabat an-nasa sanatun, neno sanatun kwa maana jadabun. Jadabun ni ukame, hakuna mvua, ardhi kavu. Almuhimu ukame unafahamika zile athari zake. Asabat an-nas ni kwamba watu walipatwa na nini? Sanatun jadabun, walipatwa na ukame. Ala ahli, katika zama za uhai annabii sallallahu alaihi wasallam, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabaina annabii sallallahu alaihi wasallam, basi ikawa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, akikhutubu fi yaumi jum'ati, siku ya Ijumaa. Fabainama annabii sallallahu alaihi wasallam, yani katika ile wakati ambapo bwana Mtume yakhutubu, akhutubu yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, bimaana alikuwa katika mimbar. Fabaina an-nabii sallallahu alaihi wasallam yakhutub, basi wakati bwana Mtume sallam autubu fi yaumi jum'atin, katika siku ya Ijumaa, qama a'rabiyun, alisimama a'rabiyun, yani ni mtu ambaye alokuwa anaishi nje ya mji, tusema mabedui, majangwani, wanaishi majangwani, mabedui huko. Alisimama bedui mmoja, qama a'rabiyun, alisimama bedui mmoja, mtu aishi huko nje ya mji. Faqal, akasema huyu bedui, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, halakal mal, mali zimeangamia. Halaka almali, mali zimeangamia. Wajaa aliyalu, aliyalu kwa maana ni tusema family, au kwetu sasa tunatumia koo, koo huyu koo, yani aliyal, yani zile familia, familia nani, familia nani, familia nani. Sasa hizi familia njaa zimefikwa na njaa, wajaa zimesibiwa, zimefikwa na njaa, aliyalu familia, au wengine Kiswahili cha kusema kata, nini koo. Kwa hivyo ikawa ni njaa imeenea katika koo, katika familia, wajaal iyalu. Kwa hiyo fad'u Allah lana, tuombee kwa Allah. Fad'u Allah lana, tuombee kwa Allah. Akusudia kwamba Mtume sallallahu salam aombe kwa Allah ili ije mvua, kwa sababu ni ukame. Farafaa yadaihi, bwana Mtume sallallahu salam akainua mikono yake. Farafaa yadaihi, akainua mikono yake, bimaana kuomba dua. Dua yenyewe kwa maana Allah alete mvua. Farafaa yadaihi, basi akainua mikono yake Mtume sallallahu salam. Wama nara fi samai qaz'atan, anasema rawi, yani Anas bin Malik, wama nara, na sisi hatukuona, fi samai, katika yani mawingu ya kusudiwa nini? Qaz'atan. Qaz'atan ni mawingu ambayo yalikuwa yamejikusanya madogo madogo, inaitwa qaz'atan. Kipande cha wingu, kipande cha wingu, kipande cha, hatukuona mawinguni kwamba kuna qaza, kuna vipande vya mawingu ambayo viko. Wanasema katika lugha nyingine wanasema ni sahabatun saghira, yani mawingu yale madogo madogo yanaitwa qaza.
Kwa hiyo anasema sisi hatukuona fi samai qaz'atan, yani mawingu madogo madogo. Fawalladhi nafsi biyadihi, basi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Wala fawalladhi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu biyadihi iko mikononi mwake. Ma wadaaha, yani Mtume saw salam hakuiteremsha chini mikono yake. Ma wadaaha, hakuishusha mikono yake, hatta mpaka thara as-sahabu. Neno thara ni mawingu, twatumia lugha Kiswahili yametanda, mpaka mawingu yametanda. Hatta thara as-sahab, mpaka mawingu yametanda. Amthala aljibal, mfano wa milima, mfano wa milima. Amthala aljibal, mfano wa milima. Kwa hiyo kumbuka, rawi anasema juu hatukuona qazaa, mawingu yatale madogo madogo. Sasa Bwana Mtume alipoanza kuomba dua, basi hakushusha mikono yake mpaka ikawa mawingu yametanda juu kama vile milima. Nafikiri ukiangalia siku za mvua linatanda wingu, wewe mwenyewe unashtuka, bwana, hiyo mvua inakuja si mchezo, yani mawingu. Kwa hivyo ma wadaaha hatta thara as-sahab, hakushusha mikono Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka thara yakatanda as-sahaba, mawingu, amthala, mfano kama vile mawingu yakawa kama aljibal, milima. Thumma, kisha lam yanzil, hakuteremka Bwana Mtume salam an mimbarihi, kutoka katika mimbari yake. Thumma, kisha lam yanzil, hakuchuka, hakuteremka an mimbarihi, kutoka katika mimbari yake, hatta raaitu, mpaka nikaona almatara. Anasema Anas bin Malik, mpaka nikaiona mvua yatahadharu, mvua inadondoka ala lihiyatihi, juu ya ndevu zake sallallahu alaihi wasallam. Anasema thumma lam yanzil, kisha Bwana Mtume hakushuka katika an mimbari hii, mimbari yake, hatta raaitu almatara, mpaka mimi nikaiona mvua, mvua ile yatahadharu, inadondoka ala lihiyatihi, juu ya ndevu za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba msikiti hao ulikuwa si kama hivi leo misikiti yetu inajengwa, inaezekwa kwa bati, inaezekwa kwa vigae na zege. Kama mfano sasa tuko katika hii ground floor, kwa ina maana kuna zege hapo juu. Sasa ikawa alimuhimu ilikuwa ni msikiti ambao ilikuwa msikiti tu watu wapate kivuli kidogo, jua lisiwapige, lakini ikinyesha mvua inakuwa kama muembe, mtu alijificha katika muembe. Ukijificha katika muembe utaona kama kwamba nimefika mahala sasa hivi mvua basi, lakini baada ya dakika mbili hivi ni kwamba unaroana chapa chapa. Kwa hiyo ikawa sasa mvua yateremka, yatahadharu, inadondoka juu ya ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahidi, yani tunataka tufahamishwe kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu, ndio maana hadithi hii, maelezo yote haya yalikuwa yanataka kufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu, na ndevu zake hizi tutakuja kusoma huku mbele katika riwaya nyingine mbalimbali zinazokuja kwamba vipi ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwaje. Zilikuwa katika hali ambayo kana Rasul sallam fi lihiyatihi kathatha, ndevu zake zilikuwa kathatha. Naam, hadithi hii ni refu kama tulivyosema, kwa hiyo ningependa tu tusimamie hapa. Juma lijalo tutaianzia ili tupate kuimalizia. Anasema ma wada'aha hatta thara as-sahabu amthal al-jibal thumma lam yanzil an minbarihi hatta ra'aytu al-matara Yatahadharu ala lihiyatihi. Kwa weka alama hapo, tutasimamia ala lihiyatihi. Juma lijalo tutaanza inshallah. Famutirna yaumana dhalika wa min alghadi wa ba'da alghadi, mpaka mwisho wa hadithi.